Stress ziko huko jela, siwezi dhubutu. Siwezi dhubutu tena kufanya hiyo jambo yenye inaweza fanya nirudi huko tena. Pesa. Akatoa bond.
Hiyo ni bond.
Akatoa bond, tukaweza kutoka. Ndio sasa pia amenisaidia pande ile ingine ya watoto wenye wako ng'ambo, wameanza kutuma pesa.
Umeanza kuleta mela ameanza kukuja.
Mahera imeanza kuingia, hata juzi imetumwa.
Unajua mnashtuka, msishtuke sana. Msishtuke sana. Ni aje mrembo?
Poa sana.
Fresh barida.
Niko freshi.
Unajua hata mimi nimesimama hapa lakini moyo inatetemeka.
Kwa nini?
Na hata unajua kusimama na hii uniform si rahisi.
Mi ni binadamu tu kama wewe.
Okay, unajua wewe unajiamini kama wewe, lakini unajua sisi raia unajua tuko kuangalia vitu tunasema kai, tunasema tuingize baridi.
Ah, msiingize baridi. Sisi ni raia tu ka nyinyi. Ni vile sisi tuko kwa uniform, nyinyi mko kwa raia.
Wewe.
Excuse me, unanigonga. Unanijua wewe. Unajifanya hapo.
Acha wachana mambo na watu wangapi jamani.
Niachilie, niachilie.
Achana mambo na.
Glasses ikae chini.
Niachilie.
Masai
Niache wewe. Unanijua vizuri.
Niache wewe.
Sikiliza, sikiliza.
Masai, niachilie.
Michelle, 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 Michelle.
Niachilie. Huwa ni kama unanijua vizuri.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana, na kwa kweli watu wanaoniuliza pale, Maasai, ulienda upande gani? Mambo ya May ilifika upande gani? Na kwa kweli kitu ambayo ilifanya sijawaletea follow up venye mambo yanaenda. Mnakumbuka last time kwamba Mama Kamau na huyu mrembo wa Kamau walikuwa wamekamatwa kwa sababu waliambia waende wajisalimishe, wakakataa kwenda kujisalimisha. So walikujiwa na May na Sally. So wakaenda wakapelekwa kituoni pale, so ndio walikuwa wanashughulikiwa namna gani. So at least leo ndio daktari aliweza kufanya mambo yake, wakiweza kutolewa, lakini mwenyewe atatueleza alitoka namna gani. Na kabla niendelee jamani, make sure jamani, kwa maana nyinyi ndo mabosi wangu, nyinyi ndo matajiri wangu, na nisipo wa appreciate kwamba itaonekana nafanya kinyume, na labda unaweza kuwa unapata pita pale kwa mtandao, make sure kwamba jamani umeacha pale comment, halafu wacha kengele, dunga kengele pale, halafu tujue inakuwa namna gani. Anyway jamani, mimi nawapenda sana, na mnapoangalia upande wangu wa nyuma, mnapoangalia upande wangu wa nyuma, unajua nimekaa pale kufanya advertise ya kampuni, wameanza kunitishia watanifuta kazi. So watu wangu wa Toprex jamani, hakikisha kwamba jamani, wakati unaingia kwa mtandao tafuta Toprex, toprex.org pale, ingia pale kwa mtandao. Sasa kwanza hata jana wameni reward. Mimi nimekuwa nimekaa hivi nasikia 30,000 kak kuangalia hivi from Toprex. Bai, nilifurahi sana jamani. Anyway, sasa mimi sitaki leo kuongea mambo mingi sababu mnasemaga Maasai you normally talk a lot. Wachia watu wenyewe wahusike wasungumuse. Na wacha kwanza nijulie daktari hali. Daktari.
Masai, mimi niko salama, unaniona hivi nimepotea potea, lakini kwa mambo ya hapa na pale.
Yes, habari ya leo daktari. Nashukuru sana kukuona. Yes. Yeah, uliniambia ulikuwa Mombasa na ukaniambia pia umekimbia Canada. Na vile umerudi asubuhi nikasema hapana daktari, kuna mambo bado hatujamaliza, na kweli ukachukua muda wako ukafika pande hii.
Canada, Congo, si Canada, Masai ni kama huku
Oh, uliniambia Kongo.
Congo.
Oh, pole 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 daktari.
Canada kisungu ya huko daktari, mimi siwezani nayo. Watu wanaongelea kwa mapua. Sasa hiyo siwezi enda huko. Nimekuwa na ofa mingi niende, lakini huko bado. Nimekuwa Congo na ile kitu nimeona Congo, Masai, sitaki nidanganye, itakuja kuhappen Kenya. Unaona vile tumepoteza Amolo Odinga, ndiye amekuwa anasuluhisha mambo mengi. Nimetabiri hiyo kitu na nataka kuanza kuifanyia kazi.
Ni kweli daktari.
Kuna vita inaweza tokea Kenya next year. Hatuna mtu wa kuongelesha wa vijana nini nini, ama wewe unaona namna gani?
Daktari, sasa unajua wewe ndio mzee umekaa na Raila Odinga chini. Sababu uliniambia kuna time umekuwa na ushirikiano na Raila Odinga Sababu nimeona wewe ni mtu na Raila umekuwa kwa ukaribu sana. Sasa nyinyi ndio mnaelewa hii maneno venye naenda.
Hata matanga nilikuwa huko na, lakini ni si unaelewa wakati watu ni wengi nini nini, asu kuweza kuonana na familia vizuri. Sasa nimealikwa niende huko, si kama utapata time tuende huko.
Tena siwezi kataa kukupeleka daktari. Alafu daktari uliniambia kwamba uliongea na dada ya Mama Kamau na wewe ndio ulimpatia mwelekeo venye ataenda pale kotini. Ukafanya ulimwambia ukifika kotini fanya namna hii namna hii, na alisema kwamba walitoa na bond, lakini hata kama hiyo bond, kama wewe ungefanya mambo yako daktari, wangetolewa.
Masai, unaona hiyo kesi kwa rahisi. Madam, hata mimi vile nilikuambia hiyo kesi inaenda kuisha. Najua inaanzanga na bondi polepole, lakini ni kesi tayari nimeimaliza nguvu. Mahali nimeifikisha vile mambo ilienda, madam mwenyewe ako hapa anaweza shuhudia hata aamini. Na hii msichana yake hii.
Nashukuru sana daktari, sababu kweli kazi yako mimi nimeinua mikono na you are doing a very amazing job. So tukuja kwa mama. Mama, habari ya leo?
Yes. Mzuri sana.
Naona leo
Serikali.
Nimechoka.
unajua ni si kwa sure hata kama nakuja.
Masai, nilihave kupitia juu nakimbia kazi.
Karibu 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 sana.
Nikasema lakini kwa heshima yako tu umeniita, nikasema wacha nipitie. Ndio nimekuja haraka haraka, nimechoka.
Unajua unajua sasa ile heshima, mimi naomba ile heshima uko nayo kwangu, nashukuru sana. I listen, unajua si kwa sure kama unakuja.
Nimekuja na gari ya job, tulikuwa tunaenda, nikamwambia acha nipitie hapa kwa Masai kidogo, kuna mtu naenda kuona. Wakaniambia wamenipatia 30 minutes. Within 30 minutes nikishamaliza tuende. Strictly 30 minutes. Najua sisi na time tunakuanga hapa na hapa.
So tulikuwa nazungumza na mama kama kidogo tuone so unajua nasikia daktari aliongea na dada ya mama kama na daktari akamwambia ndafanya mambo moja mbili pale. Na nasikia ulitoka sijui ulitoka aje, mwenyewe atatuelezea venye alitoka. Alafu sasa ndo kuanzia hapo tuone venye umejipanga before tukurelease sasa wewe ukimbie kazi ama namna gani. So mama kama
Kabisa.
Yes.
tuelezee, ulisema kwamba dadaka aliongea na daktari kwa simu, sijui mlienda kuliendaje mpaka mkatoka kwa polisi?
Kwanza kwanza ningeshukuru daktari sababu ametusaidia. Aliongea na dadangu na dadangu akatoa pesa. Akatoa bond.
Hiyo ni bond.
Akatoa bond tukaweza kutoka. Ndio sasa pia amenisaidia pande ile ingine ya watoto wenye wako ng'ambo wameanza kutuma pesa.
Umeanza kuleta mela ameanza kukuja.
Mahela imeanza kuingia, hata juzi imetumwa. Na kuna yenye inakuja within 24 hours itakuwa imeingia. Kwa hivyo ile deni itakuwa nimelipa. Tutakuwa tushalipa na tunafurahia hilo jambo. Hata kama kesi ijaisha, hata kama Friday tunarudi kuitika kotini.
Oh, Friday mnarudi kotini bado?
Friday tunarudi kotini. Lakini kwanza tumeachiliwa. Nakwambia stress ziko huko jela, siwezi dhubutu. Siwezi dhubutu tena kufanya hiyo jambo yenye inaweza fanya nirudi huko tena. Huko ni kunoma, ni kubaya sana. Masai.
So far ile pesa ambayo umebaki nayo ya Mei na umebaki na pesa ngapi?
Na bebe Masai, kuna mtu jana amenitumia hapa pesa.
Ni mimi.
Ni wewe?
Ni mimi.
Alituma ngapi?
70.
70.
270.
270.
270.
270, 270.
Huko najua nani ametuma.
Mi hata sikuwa najua, nikasema wacha ikae hapo, labda ni wrong number, ata reverse tu.
Nasunga.
Kumbe ni wewe.
Oh.
Ni mimi. Ni mimi.
Mama, sasa naona sasa umeanza kukua, umeanza kuwa kwa line sasa ambayo inafaa.
Ni Mungu. Ni Mungu ndiye amefanya hiyo nini.
Lakini unaona hiyo ni kazi ya daktari Klisa, amekutengenezea watoto wenye walikuwa kutumangi pesa, sasa hivi unaona umeanza kuangusha miela zinakuja.
Ndio huyo sasa hata ametuombea sasa nini? Milango imeanza kufunguka.
Si ati imeanza kufunguka, ni imefunguka, si ati ime, ni ime.
Ndio hiyo sasa
Yeah. Basi.
imeanza.
Mimi nashukuru sababu mimi kutu, yani kama kuna mtu anadunganga respect sana na daktari. Unaona sasa mambo imekuwa live. Nikikuja mrembo ya kama ni aje?
Poa sana.
Kama ako wapi leo?
Ako poa.
Alitoka jela ama baada ya jela?
Alitoka.
Pia alitoka na bondi ama alitoka aje?
Bonda.
Na najua leo lazima pia lazima leo utamdungia mtambo, lazima akuja pande hii leo, akuja asungumuse, tujue sasa mambo imefika namna gani. Before sasa tu release May aende, anataka tuache kama kila kitu iko sawa. Sisi tuendelee na tutaita ule DCI wetu. Sasa unajua yeye bado ndiye ako na kesi yenu, ndio tujue sasa mambo inaendelea namna gani. So ile biashara ambayo mlikuwa mnadunga ya kuuza maini, mlimaliza, uliacha ama bado?
Tuliacha, hata siwezi dhubutu tena kuifanya.
Ulionaje, unaonaje maisha ya jela?
We, maisha ya jela si ya nyanya yangu. We, unakaa kama punda huko. Siwezi kubali.
Mbona nipatie experience huko mnafanywaje?
We, huko chakula unajua ni saa ngapi? Hey, almost saa 10.
Na sasa nasikia rumande mpewangi chakula. Watu wako rumande hawapewi chakula.
Ina unapewa lakini ni kupimiwa.
Wow. Anyway, mi nimefurahi sana. Na so what is the rest of the balance imebaki? Before unajua tu release Meya, unajua Meya leo ana mambo mengi. Leo nimekuja tu kuconfirm, nimemwambia kwamba kuja uone wale watu wako walitolewa na bond. Sasa akuja confirm. Ndio wakati anaenda ajue kila kitu nyuma iko sawa. So what is the conclusion before Meya tumwache tumrelease aende?
Sasa kuna yenye imetumwa na within 24 hours itakuwa ishafika. Kwa hivyo sasa tutafanya hesabu yenye tumetumatuma. Ndio sasa May atatuambia tumebakisha ngapi. Ndio sasa zile zikiingia tutoe yote.
Oh.
Atuambie balance, yeye ndio atafanya hiyo hesabu, tuambie yenye tumebakisha. Na asitupige penalty na najiomba. Alikuwa amesema atapiga penalty, lakini naomba tu asitupige penalty.
Michelle, umenililia sana ukasema leo kuna kitu unataka kuconfess kwa daktari na kuna kitu unataka daktari akusaidie. Daktari ako hapa kabla hajaenda. Ulikuwa sema unataka kuzungumza na daktari one on one, ndio huyu sasa hapa mwenyewe jisungumuza.
Nataka kuzungumza na daktari kidogo. We, juu daktari mimi, aki asanti. Mambo yenye ulinifanyia ni lilani yangu. We, mi nataka tu niombee haki. Nataka kuokoka. Kwenda kanisa.
Ni ya ukweli ama ni ile ya unataka kuokoa ya ukweli?
Kweli Masai, mimi sidanganyi, nataka kuokoka. Mi sifanyi hiyo kazi tena.
Ile ya ukweli kutoka ndani ya roho.
Imetoka ndani hadi kwa veins.
Mimi nafikiria aje kuja ongea karibu na daktari hapa ndio muelezee vizuri imuingie. Unajua uko mbali, kuja zungumza hata yes.
Maisha ya huko.
Leo hadi amekusalimia. Asalimianangi huyu msichana. Daktari ametengea hivi mkono anamwangalia tu.
Vile anaongea Masai, ukweli amebadilika. Hata naangalia huko kwa jela walikuwa wanaimba wameokoka.
Haki tumeokoka. Kwanza mimi nimeokoka nikainua mikono.
Sasa umelearn lesson.
Nimelana yangu.
Ile kitu inafanya kazi hapa Masai ni ile wakati nilikwambia pesa yoyote lazima itengenezwe juu mambo ya dunia siku hizi si nzuri. Sasa mama, ukiangalia ile pesa ilikuja kulipa bond nilifanyia maneno, ndio naona mambo yake yamekuwa rahisi sana. Bure ingekuwa bado mko huko, including wewe na Kamau, hii kesi ikuwa rahisi. Ndio naona mimi hata nikienda mahali masimu zinakuanga karibu ya 100. Oh, daktari uko wapi? Nasumbuliwa. So kazi yenye nimewafanyia madam, tafadhali mahali mmetoka msirudie. Mambo ya kona kona mingi haikusaidii. Kitu ya maana vile mmeokoka muendelee hivyo hivyo. Na mambo mengine, kuna mambo ndawafanyia, mambo ya kinga kinga bado sijakamilisha. Tutaonana baada ya hapa, ni siwezi wekea hao kinga hapa Masai akiwa hapa.
Sawa daktari. Haina shida May. Tukimalizia lakini before uende nilikuwa nataka kwanza niite nani akuje sababu ndiye ako na kesi ya nani. Nataka niite Sally, Sally kwanza akuje before uende.
DCI.
Tafadhali nakuomba tu kama utanipatia dakika kidogo. Haya, before to release ya mama na Michelle labda waondoke. Sababu yeye bado nitataka kuzungumza naye kidogo. Unaweza semaje? Unaweza ambia watu nini kuhusu daktari?
Daktari ni legit, ni mtu legit.
Yes.
Personally mi niko na experience yake. Personally siongei kwa experience yako ama kwa experience yao wawili.
Yes.
Mi personally niko na experience ya daktari.
Yes.
Na daktari akistatement yake ni kukusaidia, huwa anafanya na roho moja.
Yeah, kama ni kusaidia anakusaidia kabisa. Na akiona inashindikana pia anakwambia tu ukweli, anakwambia tu yenyewe hapa Masai haiwezi, mimi imenishinda iwe haiwezi.
Hapa haiwezi. Yes.
Sasa mimi nataka kushukuru sana daktari. Daktari amenisaidia sana sana, amenisaidia kupata pesa zangu, amenisaidia na justice. Pesa zangu mimi sikuwa najua hata mama amefanya mazingaombwe zile pesa za kwanza zenye aliniletea.
Yes, ni kweli.
Daktari akanisaidia. Daktari ni mtu legit sana sana. Na daktari akikuadvise uache kitu anajuanga consequences zake.
Yes.
Na pia ukichokora daktari pia yeye anakupiga punishment.
Basi ndio hiyo.
Hivyo tu.
Yeah.
Mambo hivyo ukifanya Kenya anataka mtaelewana, but ukijifanyia ni kichwa ngumu waulize hao wawili. Na kama pia akikuja watu watamuuliza.
Yes, jamani, mimi nashukuru sana. Mumeona experience ya daktari na nimesema kabla tuachilie meya aweze kuondoka, nikasema kwamba last leo lazima tuzungumze na kila mtu, na mumeona kazi ya daktari wenye mlikuwanga mjuu muamini daktari, basi kazi ndio mumepatikana yenyewe, mumeona na macho yenu. Ule msichana alikuwanga na kiburi kwa 100% leo nashangaa ameleta unyenyekevu kwa daktari, mpaka amesema anataka kuokoka.
Kabi hadi amemsalimia.
Anyway, ma'am, jambo la mwisho tukirelease daktari.
Yes. Ni kushukuru tu. Mi yangu ni shukurani mingi mingi sana kwa yale tumefanyiwa.
Yes.
Hata mimi sikutarajia tutasalimiana namna hii.
Nashukuru sana daktari.
Si rahisi, hata mi ni muujiza ya Mungu pia.
Basi jamani, mimi nashukuru sana, na kabla meya aende, tafadhali naomba tu ni kwa sababu nimepigia Sali, amesema anakuja sababu ndio ana kesi, ako na kesi ya mama na msichana na pamoja na kama. So please, before tutoka hapo, cha kwanza nipigie msichana akuje tuzungumze naye tujue anakuwa namna gani. Jamani, mimi nawapenda sana, till next time, shukran.